Mariamu na Fatuma. Mariamu na Fatuma ni marafiki wakubwa sana. Wameanza tangu shule ya msingi mpaka walipomaliza shule, kila mmoja aliangalia maisha yake. Mariamu na Fatuma wamekulia katika kijiji kimoja kijulikanacho Chalinze Bwiringu. Mariamu alikuwa anampenda sana shoga yake Fatuma, na vivyo hivyo Fatuma alikuwa akimpenda pia Mariamu. La Mariamu ni la Fatuma na la Fatuma ni la Mariamu. Baada ya kumaliza shule ya msingi hawakufanikiwa kuendelea na sekondari kwa bahati mbaya. Kila mtu akawa anatazama njia yake ya maisha. Kwa bahati nzuri, Mariamu alibahatika kuolewa Dar es Salaam. Aliolewa na mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, mfanyabiashara ambaye amebarikiwa na Mola wake. Ana magari makubwa barabarani, yaani magari ya mafuta si chini ya 40. Ana maduka ya simu Kariakoo yasiyopungua 50. Ana mashamba analima Mbeya, Iringa, Mwanza na sehemu tofauti za nchi. Mariamu alibahatika kuolewa na mwanamume huyo na akaondoka katika kijiji cha Chalinze kijulikanacho kama Chalinze Bwiringu na kuja Dar es Salaam kuanza maisha. Wakati huo shogake Fatuma alibaki pale pale na kuendelea na maisha yake ya kilimo na kadhalika. Mariamu alipokuja Dar es Salaam mambo yake yalikuwa ni mazuri sana. Mume wake alimfungulia biashara nyingi tu, akiwa anazisimamia yeye kama meneja au kama mkurugenzi mkuu wakati mwingine. Basi Mariamu alikuwa ni binti mpole sana. Ni binti ambaye amelelewa katika maadili mema, kwa sababu anajua shida za watu na anatambua watu na ana huruma sana katika maisha yake. Basi Mariamu katika kuishi kwake, kama ilivyo kawaida tu, hakuwahi kuishi vibaya na Fatuma, kwani ni shoga yake. Hivyo mara nyingi walikuwa wakiwasiliana na kuulizana kuhusu habari nzima za maisha yanaendeleaje. Mariamu hakuwa mwongo hata kidogo. Alimwambia Fatuma shoga yake kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mume wangu ana kipato kikubwa tu na mimi maisha yangu si mabaya. Sasa hivi nimenunua gari ya milioni 75 na tuna nyumba kama 7 hivi, lakini za kifahari sana. Nyumba ya mwisho ambayo tumeijenga kwa bei ya kawaida tumejenga kwa shilingi bilioni 1.5. Fatuma alihuzunishwa sana kusikia kwamba shogake Mariamu mambo ni bulbul. Alitamani naye awe na maisha mazuri na kuhakikisha kwamba anaishi maisha mazuri kama ambavyo shogake Mariamu anaishi maisha hayo. Basi Fatuma wakati anawasiliana na Mariamu, wakati mwingine anambomu pesa ya kula na wakati mwingine anambomu hata akiwa na shida ya 200,000, 300,000. Basi Mariamu alikuwa hana shaka. Fatuma anapompigia simu tu Mariamu hata akiwa na drive, basi hupokea simu hiyo na kumsaidia shoga yake huyo, kwani ni shoga yake ambaye walitoka mbali sana. Basi maisha yakawa yanaendelea. Siku moja Fatuma alikuwa na shida kubwa sana, kwani mama yake na Fatuma alikuwa anaumwa sana. Hivyo walivyompeleka hospitali ya mkoa wa Pwani Tumbi, alilazimika afanyiwe operesheni na gharama ilikuwa ni kubwa sana, takribani shilingi milioni 1, na kwa uwezo wa Fatuma na familia yake ilikuwa ni pesa kubwa kuliko kawaida. Basi Fatuma bila kusita Akachukua simu yake na kumpigia simu swahiba yake ajulikanaye kwa jina la Mariam ambaye anaishi Dar es Salaam. Akamwelezea shida nzima. Basi Mariamu ajasita, akamtumia Fatuma shilingi milioni 2, yaani zaidi ya ile inayohitajika. Fatuma alishtushwa na kustaajabu kuona Mariamu anaishi maisha gani huyu. Mimi na shida milioni 1, yeye ananitumia milioni 2. Inaonekana anaishi maisha makubwa sana. Basi Fatuma akachukua ile pesa na kuendelea kumtibia mama yake na mambo yakaenda sawa kabisa. Wakati huo Fatuma kila akipata mvulana anaona amwelewi. Wakienda mashambani huko wanalima na wanakata kuni, wanafanya kazi ngumu sana. Hivyo Fatuma kichwa chake chote kilikuwa na akili ya kutaka kuja Dar es Salaam, lakini alikuwa hana namna atakujaje. Siku moja Fatuma akampigia simu shogake Mariamu, na Mariamu akapokea na kumsikiliza shogake huyo. Akamwambia, shoga yangu Mariamu, mimi shoga yangu nina shida. Najua kila siku nikihitaji pesa unanitumia, nikihitaji pesa matumizi shoga yangu unanitumia. Lakini sasa hivi mimi nilitaka tu nitafutie kazi huko kwenye ofisi za mume wako ili nami nipate mshahara nisaidie familia. Mariamu akamwambia, sawa, nitakujuza. Usiwe na wasiwasi yeyote Fatuma. Ngoja niongee na mume wangu, tuyapange mambo yawe mazuri, then tukutafutie ofisi ya kutosha na kuendelea na shughuli zako. Basi naomba unipe kama siku 3 hivi nikae na mwenzangu, kwa sababu naye yuko bize, amesafiri. Atakaporudi nimpe maelezo na mengine yaendelee. Fatuma alifurahi sana na kumwambia Mariamu kwamba nitashukuru sana endapo nitafanikiwa kupata kazi Dar es Salaam na ili niweze kukwamua maisha yangu. Kwa kweli huko kijijini hata wanamume tunaowapata wenyewe ni walevi ambao pesa zao nazo ni ndogo mpaka wakati mkaa na kadhalika. Hivyo nikija huko najua mambo yangu yatakuwa sawa kabisa. Wakati huo Mariamu ana mtoto mmoja na mume wake. Wakati huo Fatuma bado hajapata mtoto. Basi maisha yakaendelea. Baada ya siku 3 zilivyofika, mume wake na Mariamu alirudi kutoka Dubai. Alipofika nyumbani, wakaendelea na shughuli za nyumbani pale, wakaulizana maswali na kuulizana mwenendo mzima wa biashara. Baada ya hapo, Mariamu alimuingizia mume wake lile jambo ambalo aliombwa na Fatuma. Akamwambia, mume wangu, Fatuma anakusalimia. Kwa kuwa mume wake na Mariamu anamtambua Fatuma kama shoga yake na shemeji yake, hakuwa na shaka yoyote juu ya salamu hiyo. Akamwambia, hivi ajambo? Mariamu akamjibu mume wake kwa kumwambia, hajambo na anakusalimia sana. Akamwambia, basi vyema, nawe ukiongea naye mpe salamu. Akamwambia sawa. Basi baada ya hapo Mariamu akaanza kumwelezea mume wake. Akamwambia, unajua nini mume wangu, nikwambie jambo. Akamwambia mume wake, akamwambia sawa, na kusikiliza mke wangu kipenzi. Akamwambia kiukweli kwamba Mariamu anaishi maisha magumu sana kule Chalinze. Hali yake ya kifedha si nzuri, na hata wanamume wenyewe anawapata wanakata mkaa, wengine wanakata kuni, ndiyo apate kuendesha maisha yake. Hivyo nilikuwa naomba, kwa kuwa Mariamu ni shoga yangu wa muda mrefu sana, tumeshibana kweli kweli. Hivyo naomba kama kuna uwezekano tumtafutie kazi katika miongoni mwa ofisi zetu, tumpe moja asimamie. Yule mume na Mariamu akamwambia, usijali, kama Fatuma hana kazi na yuko vibaya, hakuna shida, tutamleta huku Dar es Salaam Tutamkabidhi ile ofisi ya Sinza pale akauze zile nguo za kike pamoja na lile duka la simu tumpe asimamie. Basi Mariamu alifurahi sana kusikia kwamba mume wake amemjibu kwamba Fatuma aje Dar es Salaam na asimamie ofisi hizo. Basi Mariamu baada ya kuzungumza na mume wake na kumaliza mazungumzo hayo, alikaa kama baada ya nusu saa hivi na akampigia Fatuma. Simu iliita kwa muda mrefu kidogo. Fatuma hakupokea, kumbe alikuwa ameweka simu chaji. Lakini baada ya muda kidogo, Fatuma alipokwenda kuifuata simu yake, ndipo alipokuta miskuru ya Mariamu na kuharakisha sana kumbipu, na Mariamu akapiga. Mariamu alivyopiga akamwelezea Fatuma kwamba nimekwisha ongea na shemeji yako na kila kitu kiko vizuri tu, hivyo unatakiwa ni kutumia nauli kesho ili upange mazingira huko vizuri na kesho kutwa uanze safari kuja Dar es Salaam. Fatuma alifurahi sana kusikia kwamba Mariamu amemfanyia mpango wa kuja Dar es Salaam na kufanya kazi miongoni mwa ofisi za mumewe zilizopo huko Sinza. Basi Fatuma alimwambia Mariamu, nirushie hiyo pesa haraka iwezekanavyo ili nipate kupanga mipango yangu. Itakapokaa sawa basi nitaanza safari kesho kutwa. Basi Mariamu kwa kuwa alikuwa na pesa kwenye simu, kwani ni msichana ambaye ana pesa kwa kipindi hiki, akamtumia kama 200,000 hivi. Then Mariamu akaendelea na shughuli zake. Fatuma alipoipata ile 200,000 alitokwa na jasho sana kuona kwamba huyu mtu anapata pesa kiasi gani. 200,000 analusha kama shilingi 100. Inaonekana anaishi maisha makubwa sana, na amesema gari yake amenunua milioni 70 na kitu hivi. Inaonekana mume wake huyu yuko vizuri na yeye pia wako vizuri kiujumla. Basi Mariamu ana upendo sana juu ya shoga yake Fatuma, na Mariamu ana huruma sana, si kwa Fatuma tu. Mariamu husaidia watu tofauti katika maisha, kwani lengo lake ana huruma na kujua kwamba haya ni maisha tu na siku moja tutarudi kwa Mola wetu. Basi Mariamu hakuwa na roho mbaya kiasi hicho. Ilipofika kesho kutwa yake, Fatuma alifunga safari na kuja Dar es Salaam. Alipofika Ubungo, Fatuma alipiga simu ya Mariamu na Mariamu alimwagiza dereva na kumfuata Fatuma. Fatuma alifuatwa kutoka Ubungo, kipindi hiko stendi terminal ipo Ubungo kabla ya kwenda Mbezi. Basi Fatuma aliletwa mpaka Mikocheni katika nyumba ya Mariamu na dereva huyo na gari ya Mariamu, kwani Mariamu ana gari zaidi ya 3 ukiachana za mume wake. Basi Fatuma alipokutana na Mariamu, Mariamu ni binti mrembo mweupe, ni binti ambaye anajihifadhi, anavaa ushungi, anavaa nguo zake nzuri tu za heshima. Basi alimkumbatia Fatuma na kumchumu na kufurahi sana kwa kuwa alikuwa amekutana na shoga yake ambaye wamekuwa wote, walisoma wote shule ya msingi, na kilichowatenganisha ni kwamba Mariamu ameolewa Dar es Salaam. Basi Fatuma alifurahi sana kumwona shoga yake Mariamu, na Mariamu alifurahi vivyo hivyo. Wakakaa wakapiga stori nyingi sana, wakakumbushiana hata mambo yaliyokuwa ya zamani na kadhalika. Baada ya muda mchache, mume wake na Mariamu alikuja pale dukani kwa mkewe Mariamu, na alipofika pale alimkuta Fatuma amekwisha fika na mizigo yake. Hivyo alimwambia ni bora umpakie aende nyumbani akapumzike kwanza, ili kesho apumzike na kesho kutwa aanze kazi. Basi walifurahi wote kwa pamoja, walichukua gari. Mariamu alichukua gari yake akampakiza Fatuma kama shoga yake, na mumewe alikuwa na gari yake, hivyo wakaelekea mpaka nyumbani wanapoishi. Walipofika kule, kwa kweli Fatuma alishangazwa sana. Aliona jumba la kifahari ambalo anaishi Mariamu.
Na alishangaa kwa sababu pale Mikocheni alipelekwa kwenye jumba la kifahari, lakini kuna ofisi, lakini alipelekwa katika jumba la kifahari ambalo wanaishi Mariamu na mkewe pamoja na mtoto wao mmoja ambaye sasa hivi anasoma huko Ulaya. Fatuma alistaajabu kuona jumba lile lina kila kitu. Lina swimming pool, lina maua mazuri, lina mifugo mizuri na lina kila kitu ambacho kinastahiki kukaa katika nyumba nzuri. Fatuma akawa anashangaa shangaa tu. Mariamu akamwambia, usishangae sana bwana rafiki yangu, twende ndani, fanya mpango wa kula na upate kupumzika. Basi Fatuma alikaribishwa pale na katika dining room na kikaandaliwa chakula. Fatuma kwa mara ya kwanza anapakua mwenyewe chakula na kuchagua mboga anayoitaka katika hot pots zilizowekwa mezani katika chumba cha kulia. Fatuma alitamani sana yale maisha ya Mariamu shoga yake. Basi mumewe na Mariamu yuko fair sana, akamwambia karibu sana Fatuma, na pale pale alimtafutia simu moja alizotoka nazo Dubai, simu nzuri sana. Alimpa smartphone ya gharama kama 700,000 hivi 8. Akamwambia utatumia hii, iko kiswaswadu utaachana nacho ili uweze kupiga picha, nguo na biashara zile kwa ajili ya kuwarushia wateja. Fatuma maisha yake alianza kuyaona yanapata nuru mara tu kuja kwa rafiki yake kipenzi Mariamu, ambaye walitoka mbali sana katika maisha yao na walisaidiana vitu vingi sana huko awali. Hivyo Mariamu kutokana na roho yake nzuri ameamua kumchukua Fatuma na kuja kuishi naye Dar es Salaam. Basi maisha yakaendelea. Baada ya siku kadhaa, Fatuma akaanza kazi kwenye ofisi za mumewe na Mariamu. Maisha yakaendelea hivyo, wakawa wanakwenda wanarudi. Baada ya kufika miezi miwili hivi, Mariamu alipatwa wazo moja, kwa kuwa walikuwa na nyumba nyingi. Alimwambia mume wake kwamba ni bora ampatie Fatuma nyumba moja ya kuishi, kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, awe huru katika maisha yake kuliko tunavyoishi naye hapa, kwa sababu vitu vingine atashindwa kuwa uhuru navyo. Basi kwa kuwa mumewe na Mariamu anamwamini sana mkewe Mariamu, akamwambia hakuna shida, tumpe tu nyumba ile ya Mbezi Beach kule awe anaishi, na tumtafutie mfanyakazi mmoja awe anamsaidia pale. Basi waliporudi kazini kesho yake, walimuita Fatuma na kumtaka ushauri juu ya jambo hilo. Fatuma alifurahi kwa sababu ni mwanzo wa mafanikio yake. Basi wakamchukua Fatuma na kumpeleka katika nyumba ya Mbezi Beach ili alinde pale, akae na aendelee na shughuli zake. Basi Fatuma mambo yakawa sasa ni bulbul, yani mambo yakawa mazuri. Akawa anapata pesa na zingine kutuma kwa mama yake na baba yake huko kijijini. Na Fatuma sasa alikuwa anamiliki takriban milioni 20, 30, ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Mariamu hiyo ndio ilikuwa faraja yake kuona kwamba Fatuma naye anaishi maisha mazuri, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Waliishi sehemu moja, si mbalimbali sana, na walisoma shule moja ya msingi, na walikuwa ni marafiki wa kweli sana kabisa. Mambo yakaenda kama ilivyo. Baada ya mwaka mmoja hivi, Fatuma akaanza kubadilika kidogo, kwa sababu alikuwa na roho ya tamaa kiasi kikubwa. Akaanza kuwaza mawazo ambayo si sahihi. Siku moja Mariamu alipata safari ya kwenda Dubai, kwenda kufuatilia mzigo wa shughuli zake. Hivyo Fatuma alimpigia mumewe na Mariamu kumwambia, shemeji, na kuomba utakaporudi jioni unipitie huku kwangu, kuna mazungumzo kidogo. Basi shemeji yake na Fatuma, yaani mume wa Mariamu, hakuwa na shaka yoyote juu ya hilo. Aliona ni jambo la kawaida tu, kwa kuwa anamfahamu shemeji yake Fatuma kabla ya kumuona Baada ya kumuona na anajua ni rafiki wa karibu sana wa Mariamu. Basi yule mmewe na Mariam baada ya kumaliza shughuli zake zote akaelekea mpaka huko kwenye nyumba yake ya Mbezi Beach ambaye kwa sasa anaishi Fatuma. Alipofika kule, nyumba ilikuwa imekaa sehemu imetulia sana. Basi akamfungulia gate Fatuma na akamkaribisha shemeji yake chakula siku hiyo. Akamwambia, shemeji, nimekuita ili upate kula kwa sababu mkeo hayupo na kila siku kula chakula cha mfanyakazi si jambo jema. Nimeona nikupikie tu shemeji yangu, huku akimtania mume wangu ili uishi vizuri. Basi mmewe na Mariam alifurahi tu kwa kuona Fatuma anamjali katika hilo. Kumbe bwana, katika kile chakula Fatuma alitia dawa zake za kienyeji. Alikwenda kwa mganga ili mradi apindue meza, yaani amchukue mume wa Mariamu awe wake na Mariamu aachike, angalie ustaarabu wake na yeye awe mmiliki wa zile mali. Basi ile dawa aliiweka katika chakula kile, akaweka, na mume wake Mariamu alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Alikula chakula kile na kukisifia kwamba shemeji, umepika chakula kitamu sana. Basi wakaendelea na kucheka pale. Baada ya muda, shemeji yake, yani mume wake na Mariamu, akamwaga Fatuma. Akamwambia, sasa mimi naondoka nyumbani. Fatuma akamwambia, hakuna shida shemeji, na kesho ujitahidi uje kula hapa mpaka Mariamu atakaporudi. Shemeji yake akasema, hakuna shida, usiwe na shaka shemeji yangu Fatuma, nitafanya hivyo na kesho. Basi yule mwanamume akaondoka mpaka kwenda nyumbani anapoishi na mkewe. Na wakati huo Mariamu alikuwa yuko nje Dubai, alikwenda kufata biashara. Basi wakati huo ameshakula ile limbwata ya kutaka kupindua meza, hivyo mumewe na Mariamu alijikuta tu anatamani muda mwingi azungumze na Fatuma kwenye simu. Hivyo alimpigia simu na kuzungumza naye mazungumzo ya kiofisi na mengine madogo madogo. Basi Fatuma akaanza kuonyesha sauti yenye mahaba juu ya shemeji yake na kumuomba jioni aje kula chakula. Basi alipofika jioni, mumewe na Mariamu alipomaliza shughuli zake zote akaelekea katika nyumba yake ya Mbezi Beach kule ambapo Fatuma anaishi. Alipofika pale alimkuta Fatuma amekwenda zake kukoga, na Fatuma ametoka kukoga, amevaa taulo na kuelekea chumbani kwa ajili ya kujiandaa. Mumewe na Mariam amekaa pale sebuleni na hatimaye Fatuma ameandaa chakula. Wakati huo mfanyakazi amelala. Fatuma ameandaa chakula kile na kumwambia shemeji, karibu tupate chakula. Basi shemeji yake akafika pale, na wakati huo ndio alikwisha kula zile dawa jana yake za kienyeji ambazo lengo lake Fatuma apindue meza na amchukue mume yule awe mume wake. Basi alipofika pale, alipompakulia chakula mume wake na Mariam sasa akaanza kula kile chakula ambacho amekaribishwa na shemeji yake Fatuma. Alipomaliza kula alijisikia raha sana, kwani alisema chakula kitamu, naomba uniongeze. Alimuongeza. Hivyo Fatuma akaanza maneno madogo madogo kwa shemeji yake. Akamwambia, kiukweli nakupenda sana shemeji, nakupenda sana shemeji, wewe ndiyo kila kitu, na mimi wewe ndiye uliyesababisha nije Dar es Salaam. Hivyo shemeji, mimi niko tayari ule kila kitu, ule chakula kwangu na ule chochote unachokihitaji. Mume wake na Mariamu alistaajabu kidogo kusikia kauli ile, then akatabasamu. Mara kabla hajafanya lolote, Fatuma akaenda kumkumbatia shemeji yake na kuanza kumkisi na kumshika baadhi ya maumbile ya mwili wake.
Kwa kuwa alikuwa amekwisha lishwa dawa ya kienyeji, basi alijikuta tu na yeye anaendelea kumtomasa Fatuma na kuanza kuonyeshana mahaba, na mwisho wa siku Fatuma akamvuta shemeji yake mpaka chumbani na wakaendelea na chakula hiko cha usiku. Basi huko chumbani wakafanya yao. Mume wake na Mariamu amejikuta ghafla tu ameingia katika penzi la shemeji yake Fatuma. Basi walipomaliza alijisahau na akalala huko huko kwa Fatuma, na asubuhi akakoga na kesho yake akaenda zake kazini. Wakati huo mkewe yuko Dubai amekwenda kufuatilia biashara, na Fatuma anatumia fursa hiyo kumlaghai mume wa rafiki yake Mariamu. Mariamu ambaye alitumia busara na upendo kumwita Fatuma ili apate kazi Dar es Salaam. Basi mambo yakaenda hivyo, mapenzi yakawa moto baina ya Fatuma na mmewe Mariamu, yaani shemeji yake. Penzi lilikuwa moto. Mwanamume huyo kila atakaporudi jioni lazima apitie kwa Fatuma kwanza, ale chakula, afanye mambo mengine, then arudi nyumbani. Basi baada ya wiki moja hivi Mariamu akawa amerudi kutoka Dubai na maisha yakawa yanaendelea sasa. Wakati huo mume wake na Fatuma, mume wake na Mariam, sorry, akawa Mariamu amekwisha rudi na anashindwa jinsi gani ya kwenda kwa Fatuma kila siku. Hivyo alikuwa akifanya jioni anapita kwa Fatuma, hali sana, anakula kidogo na kuendelea na mambo yao ambayo ya kimapenzi. Baada ya hapo anarudi kwa Mariamu na kula chakula cha usiku kabisa na kuendelea na mambo mengine. Mariamu alikuwa haisi chochote kile kwa sababu anamjua Fatuma ni rafiki yake wa karibu sana na hajawahi kuhisi, na Fatuma alikuwa ni mjanja sana, hakutaka kutumia message wala nini. Mara nyingi hutumia kumpigia tu mume wake na Mariam, na mara anapogundua yuko karibu na Mariam basi hapigi simu hiyo. Mambo yalikwenda hivyo kwa kweli, maisha yakaendelea. Lakini Fatuma alikuwa bado plani zake ni nzito. Akafikiria mara nyingi kwamba nitafanyaje ili nimdhibiti huyu mwanamume na Mariamu aachike. Akawa anaendelea kwenda kwa waganga kwa kutumia pesa zile zile ambazo amepata mafanikio kupitia mumewe wa Mariamu na mali za Mariamu na mume wake. Akawa anakwenda huko kwa waganga, anawapa pesa, na waganga hao hujitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanamlaghai yule mwanamume kiuchawi, ili mradi tu aachane na Mariamu. Basi Fatuma akawa anafanya hivyo. Siku moja bwana, Fatuma akapewa dawa ya kutia katika juisi ili ampe Mariamu, na Mariamu amuone mumewe mbaya kabisa na ili watengane. Basi siku moja alinunua juisi na kumpelekea Mariam dukani kwake. Akamwambia, shogangu, leo nimekuletea surprise. Kwa kuwa Mariamu anampenda sana rafiki yake Fatuma, akafurahi sana, akasema surprise gani hiyo? Akamwambia, leo nakuletea surprise, nakuletea juisi na keki, kwani leo ni birthday yangu. Kumbe si kweli kabisa, haikuwa birthday yake, ila ilikuwa keki iliyowekwa mazingara pamoja na juisi iliyowekwa mauzauza. Basi Mariam alifurahi sana kusikia jambo hilo. Alipelekewa keki ile na juisi, akamkatia na kumpa ale, na Mariamu alienjoy kana kwamba anasherekea birthday ya shoga yake. Kumbe anatafuna mauchawi ili mradi tu kuharibu ndoa yake na yeye achukue nafasi hiyo. Mambo yakaenda hivyo. Baada ya kula ile keki, Mariamu alijikuta yuko tofauti na zamani. Mara nyingi alikuwa anakwenda tu moja kwa moja katika zile siku wanazokwenda wanawake. Yaani alikuwa anaona siku zake siku zote zile, kiasi kwamba si kawaida yake. Baada ya hapo alimuita mume wake na kumtaka ushauri.
Alipomwambia mume wake kwamba mimi nahisi hali kama hii, kwa kuwa naye mume wake alikuwa amelishwa dawa, akaanza kumfokea, akamwambia naona wewe sasa ndoa imekwisha kuchosha. Mariamu akamwambia hapana mume wangu, ndoa haijanichosha na mimi sina tatizo na wewe, lakini huu ndo uhalisia, kila siku naona hali hii na haikati. Basi uchawi ule aloutumia Fatuma ili mradi tu awe tenganishe Mariamu na mume wake. Basi mumewe na Mariamu akawa anashindwa kukutana na mke wake kindoa. Hivyo nafasi ile alikuwa akitumia Fatuma kumchukua mwanamume yule na kumpa mapenzi motomoto na ili aendelee kumsahau mke wake. Mara baada ya hapo Fatuma aliona sasa amekwisha fanikiwa, kwa sababu mumewe na Mariamu alimfata Fatuma na kumwelezea jambo linaloendelea kwa Mariamu, kwamba Mariamu anaumwa sasa hivi na anaumwa, akamwelezea chote anachosumbuliwa nacho. Basi Fatuma alifurahi sana kwa kuona sasa malengo yake yamefikia mahara pazuri. Maisha yakaendelea hivyo. Fatuma sasa amechukua nafasi ya kumtumia mume wake Mariamu kwa uzuri kabisa, kwa kuwa Mariamu sasa ni mgonjwa, anaumwa. Basi mambo yakaenda hivyo. Mara kuja kuhamaki, Fatuma ameshika ujauzito wa shemeji yake, yaani mumewe na Mariamu. Hivyo ndivyo binadamu alivyo. Fatuma alikuwa anatendewa wema na Mariamu, lakini hakujali yote hayo. Ameona kana kwamba Mariamu anafaidi na kuanza kumharibia. Fatuma ameshika ujauzito wa mume wa Mariamu. Basi akaanza kumwambia, kwa kuwa mwanamume huyu alishalishwa dawa, akamwambia Fatuma, usiwe na wasiwasi, huu ni ujauzito wangu, nitalea na Mariamu muda si mrefu na mwacha, kwa sababu ananambia anaumwa muda wote, siwezi kukaa na mtu kama yeye. Hapo Fatuma kwake kikawa ni kicheko tu, na akawa anapiga simu huko kijijini na kuwaambia waendelee kufanya kalmanzira, yaani wafanye uchawi zaidi na zaidi, ili mradi tu yeye aipate nafasi hiyo. Basi upande wa kina Fatuma huko kijijini wakawa wanapambana sana, kwa sababu Fatuma alikuwa anatuma pesa, basi wanapambana sana ili Mariamu aachike. Lakini mama yake na Fatuma alikuwa na maswali kidogo, akawa anamuuliza Fatuma, je, mwanangu, mbona Mariamu yeye ndiye aliyekutoa huko kijijini kukuleta huko? Mbona unataka umfanyie hivyo? Basi Fatuma akamwongopea mama yake kwamba Mariamu si mtu mzuri, na ndio maana mume wake anataka kunioa mimi na aachane na Mariamu. Hivyo maelezo ya Fatuma kwa mama yake hayakuwa mazuri sana. Alijaribu kumlaghailaghai, na ukizingatia anatuma visenti, basi mama yake akayaacha tu kama yalivyo. Maisha yakaenda hivyo. Mariamu ugomvi ukashamiri ndani ya ndoa yao. Hivyo Mariamu akaandikiwa taraka na kuondoka nyumbani kwao. Fatuma sasa amechukua nafasi hiyo na kuanza kuishi na mwanamume yule na kuanza kutaka kumlaghai kimadawa ili mradi tu amfilisi mali zake. Basi Fatuma alipambana sana ili kuhakikisha mume wa Mariamu anachukuliwa. Mariamu akawa mnyonge sana na kurudisha virago nyumbani kwao, na nyumbani kwao walishtushwa sana baada ya kuhadisia kwamba Fatuma anaishi na mume wangu na ana ujauzito na mume wangu. Basi wale wakashangaa sana ndugu zake na Mariamu kuona kwamba Fatuma amefanya jambo la ushenzi kabisa, kwani wema wa Mariamu ndio uliomponza kumsaidia Fatuma, na Fatuma kaona atumie nafasi hiyo ili kumdhuru Mariamu na mafanikio apate yeye. Basi Mariamu aliporudi kule nyumbani kwao, ndugu zake walikaa kikao, kwa sababu Mariamu ndiyo alikuwa msaada mkubwa sana kwa familia yao. Akawaambia, jamani, nisikilizeni.
ndugu zake. Wakamwambia, wewe umeachwa, lakini hukuachwa kwa kupenda. Inaonekana Fatuma amekufanyia vitu vingi sana. Sasa sisi natakiwa tumshukuru Mungu kwanza, alafu Mungu ndiyo atajua wewe cha kukulipia. Basi Mariam kwa kuwa alikuwa ni msichana mwerevu na msichana mwema asiyependa matatizo, alijitahidi kuwasikiliza familia yake. Hivyo aliwasikiliza na wakafanya dua ya pamoja ya kushukuru na kumwachia Mungu afanye hukumu yake, kwani yeye hakuwa na nia mbaya kabisa na shoga yake Fatuma. Mambo yakaenda hivyo. Fatuma huku sasa anaenjoy na kumiliki mali alizokuwa anamiliki Mariamu. Mariamu akaenda kufungua kesi mahakamani ili apate stahiki zake, lakini kutokana mume wake alikuwa ni tajiri mkubwa na mwenye pesa, hivyo alikuwa anatumia kuonga na kuhakikisha kwamba Mariamu hapati chochote kutokana na mali zile. Sasa Fatuma ujauzito wake amefanikiwa kupata mtoto na shemeji yake, yaani mume wa Mariamu. Hivyo naye ana haki kwa kuwa ana mtoto katika nyumba ile. Basi mambo yakaenda hivyo. Mariamu akapambana alimradi apate haki zake, lakini ikashindikana kwa kuwa mume wake alikuwa ni mwenye kipato kikubwa, hivyo alikuwa anajua jinsi gani ya kucheza na mawakili pamoja na kesi nzima. Mwisho siku Mariamu akashukuru, akarudi kwao kijijini Chalinze na kuanza kufungua biashara ndogo ndogo, kwa sababu alikuwa pia ana vifedha vyake kidogo alivyovichuma, alikuwa anapambana, lakini sasa kiuchumi hayuko kama alivyokuwa zamani. Mambo yakaenda hivyo. Fatuma sasa amechukua nafasi hiyo. Fatuma anaendesha sasa magari ya kifahari na mumewe Mariamu, yaani aliyekuwa shemeji yake, yaani sasa hivi ni baba watoto wake sasa, kwa sababu amekwisha mpa ujauzito na wamepata mtoto mmoja. Mariamu hakutaka kusikia chochote juu ya mume wake, aliliacha kwa kuwa alishamkabidhi Mungu, basi yeye akaendelea na maisha yake. Baada ya miaka kama mitatu hivi kupita, Mariamu alifanikiwa tena kupata mwanamume mwingine, lakini hana maisha makubwa kama yule wa kwanza. Aliyempata ana maisha ya kawaida tu ya kubadilisha mboga, lakini maisha yanakwenda, na kwa kuwa naye alikuwa ni mchakarikaji, hivyo hakuwa na hali mbaya sana, lakini tofauti na pale awali alivyokuwa katika maisha yake kiujumla. Mambo yakaenda hivyo. Basi Fatuma anaenjoy maisha na mume wa Mariamu, yaani shemeji yake. Sasa amekuwa ni mwanamume wake ambaye anaishi naye na kuzaa naye mtoto mmoja. Fatuma na mumewe Mariamu walipoishi baada ya miaka miwili, waliamua wafunge ndoa ili mradi wawe mke na mume halali. Basi ndoa ilifungwa ya kifahari sana. Ndoa hiyo watu walitoka Chalinze mpaka kuja Dar es Salaam kwa mabasi ya kukodiwa na mume wake huyo, yaani mume wake wa zamani Mariamu. Anakodi mabasi kupeleka kwa kina Fatuma na kuchukua ndugu wa Fatuma ili kuhudhuria katika harusi iliyofanyika katika hoteli kubwa sana, na watu waliohudhuria walikula na kunywa. Harusi ilifana sana, na Mariamu alipata taarifa kuwa mume wake sasa anamuoa shoga yake Fatuma, shoga ambaye aliyemsaliti baada ya kutaka kumsaidia, hivyo naye amempindua. Basi Mariamu hakujali chochote kwa kuwa tayari naye alikwisha pata mume mwingine na kuendelea na maisha yake. Harusi ilifana, watu walikunywa na walikula mpaka kusaza. Harusi ilipendeza sana ya Fatuma aliyemsaliti shogake Mariamu. Hivyo basi, baada ya harusi ile walipanda katika gari la kifahari sana ili kuelekea nyumbani kwenda kuendelea na maisha yao.
Walipokuwa wako njiani, kwa kuwa walishapata mtoto mmoja, hivyo mtoto wao alimpakia katika gari ile ile nyuma. Yeye na mumewe walikaa pia nyuma na dereva wao alikaa mbele, kwani hiyo ndiyo ilikuwa siku ya harusi. Ilikuwa ni harusi yenye kufana sana. Basi wakawa wanaelekea nyumbani kwenda kupumzika honeymoon. Njiani, mara ghafla gari yao ilivyokuwa inakwenda, lilitokea lori moja linatoka spidi sana, lilikuwa limebeba kokoto nyingi sana. Basi lile lori liliferi kukata kona na kuelekea katika lile gari la bibi harusi na babu harusi, yaani Maria, yaani Fatuma pamoja na mumewe wa zamani Mariamu, yaani ni mume wake sasa Fatuma. Basi wakagongwa na mule mule kulikuwa na mtoto waliozaa mume wake Mariamu na Fatuma, yaani mtoto waliozaa Fatuma na shemeji yake. Hivyo naye akafariki papo hapo, na Fatuma na yule mume wa Mariamu wakafariki papo hapo. Hivyo watu wakachukua maiti zile na kuzipeleka hospitali. Hivyo harusi iliishia njiani kabla hawajafika nyumbani. Mungu amechukua roho za bibi harusi na mtoto pamoja na baba mtu. Basi wakafariki. Walipofariki, taarifa zikafika kwa watu wote, na Mariamu alizipata taarifa hizo. Mariamu alisema tu, mbele yake nyuma yetu, Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu. Mariamu alikuwa ni mpole sana na mwenye kujielewa, hivyo hakutaka kuzungumza neno lolote baya. Alinyamaza kwa kuwa alikwisha mkabidhi Mungu juu ya wema wake aliotenda kwa Fatuma, lakini Fatuma alimlipa mabaya zaidi. Hivyo Mungu amechukua malipo hayo na Fatuma amefariki pamoja na mtoto aliyezaa na shemeji yake, yaani aliyekuwa mume wake na Mariamu. Wote wamekwisha fariki. Mali zimebaki. Swali linakuja, nani atarisi mali hizo? Kumbuka Mariamu alikwisha zaa na mume wake kabla hawajatengana, na mtoto wao alikuwa huko Ulaya. Hivyo mtoto huyo akarudi na kukabidhiwa mali zile, pamoja na Mariamu alikuja kama mama wa mtoto yule. Hivyo zile mali zote na pesa zote zilizokuwa katika akaunti alikabidhiwa Mariamu pamoja na mwanaye, kwa sababu wale wengine wote walikwisha fariki. Hivyo ilikuwa hivyo, na Mariamu alirudishiwa mali zake kuwepo pamoja na mwanaye kwa kupitia njia hiyo. Hivyo sasa Mariamu anaenjoy maisha akiwa na mume wake mpya pamoja na mwanaye wa kwanza aliyezaa na mume wake, na anaenjoy mali hizo kupitia haki ya mwanaye. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa simulizi zangu, mimi ni mtunzi wenu nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki, na kuleteeni simulizi hizi zenye mafunzo makubwa sana ili tupate kujifunza. Usimfanyie ubaya aliyekutendea wema. Hilo ni jambo kubwa sana la kuzingatia, kwani katika maisha mtu anayekutendea mema usimtendee mabaya, kwani unapomtendea mabaya anaposhukuru inakuwa ni kama laana katika maisha yako. Hivyo alichokifanya Fatuma, alitakiwa amshukuru Mariamu, lakini hakuona hivyo au hakuona umuhimu huo. Aliona ni bora amroge na nafasi ile aichukue yeye. Hivyo hali hii si nzuri sana. Ndugu yako anapokupa stara juu ya maisha, basi nawe mstiri kwa kumwombea dua na si kwa kumfanyia ubaya. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana juu ya maisha ya marafiki na kusaidiana. Hivyo tujifunze pande zote mbili. Wewe unayetaka kumsaidia mtu, basi muombe Mungu akuongoze jinsi ya kumsaidia ili asije kuwa msaliti juu yako. Na wewe unayesaidiwa, basi usimlipe mabaya yule aliyekusaidia. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mtunzi wako Mr. Mengi aka Kisiki, na mimi mwanasimulizi wako wa simulizi ya leo ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki.
Nikukumbushe jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza.